Mi ndo first born kwa boma yetu, na mi niko na miaka 16 na mwenye ananifuata ako na 13 years na yule last born ako na 9 years, na walikuwa wanasoma before corona ikuje, na for now vile hali imekuwa ngumu, hawana chochote cha shule, hali imekuwa ngumu, sijui kama watarudi. Nilifanya mtihani wa KCPE 2017 nikapata maki 292. Kutoka hapo nikaachiwa watoto na mamangu. Mamangu akatoroka akaniacha na watoto, mi ndo nalea watoto. Saa nyingine tunaenda kufanya kazi nafanya kazi huko kwa kazi ya kulima, nasaidia watoto tusilale njaa. Saa zingine watoto wanalala njaa. Nilipomaliza mtihani wangu wa KCSE, wa KCPE 2017, nilijoin form 1 2018, nikapata mimba mwezi wa 7, nikajifungua 2019 mwezi wa 3. Kutoka hapo mamangu akaona maisha ni magumu, aliyenipa mimba pia akatoroka. Sasa vile corona ilikuja ndo mamangu alienda, na kutokea hapo akaniachia watoto, na nilisikia alienda Mombasa, tumemtafuta hatumuoni, tukimpigia simu hapatikani. Sasa mi sijui vile nitafanya juu sijui mahali yuko saizi. Tumejaribu kumtafuta lakini hatumuoni, na pesa kidogo zenye nimekuwa nazo. Na yeye baba alituachia baba huko nyumbani. Baba akawa analewa sana, akatufukuza si tukahama, tukaanza kuishi kwa plot. Biashara yenye nafanya kidogo ya kuuza soup ndo nalipa nyumba nayo. Na hata hivi ninavyoongea nadaiwa pia rent, nimelipa nusu ikabaki nusu. Msimu huu wa kurudi mashuleni sina hela ya kutafuta vitabu, sina, nimeachiwa watoto, sina pesa ya kuwanunulia uniform, hawana vitabu, hawana chakula kwa nyumba. Hata mtoto mwenye niko naye siwezi enda shuleni juu sina mtu wa kukaa na yeye nisome, na hata sina hiyo pesa ya mfanyakazi. Nilipopata pesa ya hiyo ya kulima nikapata capital, nikaenda nikafungua hiyo biashara, nikaanza kwenda Kibwezi. Nilipopata hiyo pesa nikaanza kwenda Kibwezi saa 10 asubuhi, naraukia kuendea vichwa ya ng'ombe na mbuzi huko Kibwezi. Ili niweze kusaidia watoto wenzangu wanaonifuatia nyuma. Mi nikiuza hiyo soup huwa nauza kikombe shilingi 20, nauzia wafanyakazi wa Dua Estate wenye wanakata makonge. Saa zingine nauzia walevi wananitusi, lakini navumilia tu ili nisaidie hao watoto. Na msimu huu umefika wa shule kufunguliwa, sina hata pesa juu zenye nilikuwa nauza napata na naongezea stock, alafu zingine tunanunua chakula cha nyumba tunakula. Na hata wanaume wengine huwa wananitaka, hata wengine wanataka kunioa, lakini mi nasema siwezi olewa, niache hao watoto wakiteseka, kwa maana nikiolewa watateseka na pengine wawe machokora. Lakini mi nimevumiliana tu na hiyo hali ya maisha, ning'ang'ane ndo waweze kufaulu katika maisha yao ya baadaye na waache kusumbuka. Na pia huwa nawaambia kwamba hata mama aende wapi atakuja tu, lakini wasiwe na hofu, atakuja. Na huyo ndo mama yetu, hatuwezi kumkataa juu yeye ndo ametuzaa. Kwa hivyo mi siwezi olewa na mwanaume fulani. Nimevumilia hiyo hali juu nikiolewa watoto watateseka.
Sisi tunafanya kusaidia, sio? Mi nikipata mshahara yangu advance pale kidogo, yeah? Nakuja pale nakula kenye nakula ama nakopa, mwisho wa mwezi nampatia pesa yake, yeah? Ndio ajipange kimaisha. Mamake hayuko na amekomboa nyumba hapa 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 hapa, yeah? Unaona hao wote hawa wako hapa, hakuna mtu atakayekusaidia hapa. Mi nikiwa na 100 yangu ama nikiwa na shilingi yangu 30 ama 50, naenda kunywa pombe pale, ananiambia hii Naenda kununua mboga, sio? Na ako na mtoto na bado anaenda shule. Hakuna biashara ingine iko hapo. Apate mwingine sasa naye akuja kununue vikombe miwili hapo, ya? Ajiweke yake.
Huyo mtoto naomba kama nyinyi mfanye nini, aache kutengeneza hiyo supu na asome na aendelee kusoma ili maisha yake iendelee na kufanya nini, aendelee kuishi maisha mazuri.
Kwa majina naitwa Hezra Mwandi. Mimi ni mkazi wa Kambul, lakini niko huku kwa shughuli fulani. Hivi nikiangalia kama jirani, ni mtoto mdogo, kazi yenye anafanya haifai kwa kiwango chake na miaka yenye anayo. Ila tu kwa miaka anayo anafaa kuwa mwanafunzi akiwa shule, maanake shule zimefunguliwa. Ni kuangalia watoto wote wana miaka midogo wanafaa kuwa shule, waangaliliwe kwa ufasaha, wakuwe shule, wasome, waendelee na maisha yao, wajenge maisha yao kikamilifu.